Lazima kuna kitu kimefanyika, ama kuna kitu amewaza, ama kuna kitu kimemforce abadilike. Na wakati hilo wingu litaingia kwa maisha ya mwanadamu, hapo ndipo huyu mtu anapokeanga mabadiliko kwa maisha yake. Na leo hii ninakutangazia ya kwamba hilo wingu la mabadiliko likukamate kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo wingu la mabadiliko likamate maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Maana wakati hilo wingu litashuka kwako, vitu zitaanza kubadilika kwako. Hazitabadilika tu kiroho, hata physical zitaanza kubadilika. Na ninatangaza mchana wa leo, wacha hilo wingu la mabadiliko lishuke kwako siku ya leo, lionekane kwa hiyo nyumba yako, lionekane kwa hiyo biashara yako, katika jina la Yesu Kristo. Maana kile ambacho unafaa kuelewa kama mwanadamu, hakuna mtu ataki mabadiliko, hakuna mtu atamani kubadilika. Kila mtu chini ya jua anaamka akiomba ya kwamba Mungu nibadilishe na Mungu niinue, lakini hawezi ukabadilika ama hawezi ukabadilishwa wakati hilo wingu halijashuka kwako. Na leo hii natangaza hilo wingu likukamate kwa jina la Yesu. Mambo ianze kubadilika kwako, mambo ianze kubadilika kwako, mambo ianze kubadilika ndani yako, mambo ianze kuonekana upya kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ianze kufanyika kitofauti, sio vile watu walikuwa wanatarajia, sio vile watu walikuwa wamepanga, lakini wacha wapigwe na butwaa ya kwamba vitu zimebadilika kwako. Wacha wapigwe na butwaa ya kwamba umeanza kufanya kile ambacho hukuwa unaweza kufanya. Wacha wapigwe na mshangao ya kwamba leo hii unaweza ukasimama, leo hii unaweza ukasimama mbele yao ukaongea mara tena. Natangaza hilo wingu lishuke kwako, natangaza hilo wingu lishuke kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mtu anataka kubadilika, mabadiliko ya mtu huwa inaanza ndani. Wakati mtu anafaa kubadilika ikifika, mabadiliko ya huyu mtu huwa inaanza ndani. Na ili Mungu abadilishe mtu, lazima kupatikana na kile kitu kinaitwa uaminifu. Lazima uaminike, ndiyo sasa Mungu akubadilishe ama akupeleke katika kiwango kingine katika ulimwengu wa kiroho. Hauwezi ukapelekwa kiwango kingine kama haujaaminika kwa kile kiwango ambapo uko. Na maandiko inasema ya kwamba naye huyu mtu akaaminika kwa mji mmoja. Sasa maandiko inasema ya kwamba akapewa mji 10, maana kuaminika sasa limebadilika, amepokea mabadiliko. Kwa sababu gani? Ya kuaminika katika mji mmoja. Leo hii natangaza mahali hapa unakapokea kuaminika, ndiyo mabadiliko ikukute kwa jina la Yesu Kristo. Wacha uaminike kwa jina la Yesu Kristo, ndio upokee mabadiliko, ndio maneno yanayotoka kwa kinywa chako litoke kama limebadilika, ndio vitu unazozifanya ufanye vitu vitofauti, ndio wale watu unaotembea nao usiku na mchana wawe watu tofauti, maana maisha yako Mungu ashabadilisha. Na leo hii natangaza, lazima utabadilika, lazima utabadilishwa, lazima utabadilishwa na Jehova, lazima utabadilishwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kubadilishwa ni kubadilika kila kitu kwako. Ubadilike kiafya, ubadilike kimapato, hata mahali unaishi ubadilike, hata jinsi unavyovaa ubadilike, hata wale watu wanakaa pamoja na wewe wawe watu wanaowaza mema, na hao ndio watu watakufuata kuanzia leo, na hao ndio watu wataonekana kwako kuanzia leo. In the mighty name of Jesus. Change means transformation. To be transformed to a new thing. Kubadilishwa kwa kitu kipya. Change means transformation. Change will come in your life when you allow it. It cannot come when you don't allow change to come in your life.
Mabadiliko ili ionekane kwako, lazima wewe binafsi ukubali kubadilika, na kama utakataa huwezi ukabadilika. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anakunywa pombe ni lazima aamue kwa moyo wake ya kwamba kuanzia leo sitakuwa nikikunywa pombe, na kisha hiyo mabadiliko inamuingia. Ule mtu ambaye anavuta sigara lazima aamue aseme ya kwamba kuanzia leo sitakuwa navuta sigara, ndio hiyo mabadiliko impate. You cannot sit down waiting for change to come. It is you to go for that change. Na leo hii natangaza, endea mabadiliko, endea mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Amka na uamue useme ya kwamba nyumba yangu lazima itabadilika, mapato yangu lazima itabadilika, afya yangu lazima itabadilika. Lazima uendee mabadiliko, na mtu ambaye ataendea mabadiliko lazima atapata kwa maisha yake. Natangaza wakati ikifika wako wa kutafuta mabadiliko, upokee mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wako wa kubadilika ikifika, upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Mazafalatoske pradia. Usifanye kitu wezi tafadhali. Bwana asifiwe. Change will come in your life when you allow it. Change, it is the force that have the power to change things. It is the force that has the power to change things. That is change. Hello. Bwana asifiwe. Am I talking to somebody? Je, naongea na mtu leo? Naongea na nafsi moja ambaye ako tayari kupokea mabadiliko, ambaye anasema hii mwaka itaisha kabla hii jambo haijaondoka kwangu. Naongea na ule mtu ambaye anasema ya kwamba hii mwaka nimekataa, haitaisha kabla afya yangu imebadilika. Si haitaisha kabla sijapata kile natafuta. Maana wakati umepata kile unakuwa ukitafuta, inamaanisha ya kwamba mabadiliko imekukamata. Na leo hii natangaza mwezi huu ama mwaka huu haitaisha kabla hujapata mabadiliko kwa maisha yako. Mwaka huu, mwezi huu haitaisha kabla hujaona Mungu ameachilia wingu la mabadiliko kwako, wingu la mabadiliko kwa kazi yako, wingu la mabadiliko katika biashara zako, wingu la mabadiliko kwa hiyo nyumba unakaa. Natangaza hata kwa maisha yako ya kiroho, wacha mabadiliko ipatikane. Bwana asifiwe. Exodus 19 verse 1. Exodus 19 verse 1. Every one of us, we need change. We desire to change. We desire to change. The Bible says, in the third month, after the children of Israel had gone out of the land of Egypt, kwa mwezi wa tatu, wakati wana wa Israeli waliondoka, on the same day they came to the wilderness of Sinai. Twende very quickly. They came to the wilderness of Sinai, for they had departed from Rephidim, had come to the wilderness of Sinai and camped in the wilderness. So Israel camped there before the mountain. Wakakaa hapo kwa jangwa miaka na mikaka, wakakaa. They camped there. Verse 3. And Moses went up to God, and the Lord called to him from the mountain, saying, thus you shall say to the house of Jacob and tell the children of Israel. Twende. Ya kwamba utaongea na nyumba ya Yakobo na uambie wana wa Israeli ya kwamba you have seen what I did to the Egyptians and how I bore you on eagle's wings and brought you to myself. I brought you out by myself. Verse 5. The Bible says what? Now therefore, if you will indeed. So Moses told the words. Ameshuka na neema ya kubadilisha. Hello.
Mount Sinai was completely in smoke because the Lord descended upon it in fire. Its smoke ascended like the smoke of furnace, and the whole mountain quaked greatly. The wind of change ikaangukia wana wa Israeli. Leo hii natangaza the way God descended to the children of Israel, wacha ashuke kwa maisha yako leo, alete mabadiliko. Wacha ashuke kwa maisha yako leo, alete mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Hilo wingu likiingia kwako, mabadiliko lazima yataonekana, urejesho lazima utapata. Vitu haukuwa unafanya utapokea neema ya kufanya. Ni kwa sababu gani? Hilo wingu limeshuka kwako, na leo hii wingu likishuka, natangaza mambo yako ibadilike. Kile umekuwa ukitafuta upate leo, kama ni kazi upate, kama ni afya upate, kama ni ajira upate, kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Mungu ameshuka na wingu la mabadiliko. Natangaza pokea kwa jina la Yesu. Natangaza pokea kwa jina la Yesu. Na kama kuna kitu kinazuilia mabadiliko ndani yako, leo hii tunaiondoa, leo hii tunaitoa kwa jina la Yesu. Mabadiliko yako haitabadilishwa, mabadiliko yako haitazuiliwa, mabadiliko ya watoto wako haitazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Wakati Mungu amesema ndio, hakuna wa kupinga. When God say yes, and no one will say no. When God says it is your time for change, and no one will block you. Even if they are trying harder, they cannot block you because God has said yes. Na leo hii natangaza, it is your month of change, it is your day of change, it is your year of change. A change is taking place in your life in the mighty name of Jesus. For the wind of change to come in your life, you must hear what the servant of God says in your life. For the wind of change come to your life, you must hear what the servant of God says in your life. The Bible says very clearly, we have read that the children of Israel wakasikia kile Musa alikuwa anasema, na wakajibu Musa wakasema ya kwamba kama Mungu ndiye ameongea haya, sasa basi kuanzia leo sisi tutafaa. Hawakusikia direct from God, but walisikia direct from Moses, the servant of God. God commanded Moses, go and tell the house of Jacob, go and tell the children of Israel these words. And then Moses delivered the word to the children of Israel. And then the children of Israel replied to Moses, from today we will do them all. For you to receive change, you must listen what the man of God says in your life. Bwana asifiwe. Wacha kukuwa na kiburi. Hiyo kiburi itakuua. Wacha kukuwa na kiburi. There are things you don't know, but men of God, they know more than you. You can read Bible more than your pastor, but you don't have spiritual revelation like your pastor. Bwana asifiwe. There are travels, kuna safari. This person ameenda. Maandiko yamesema vizuri ya kwamba Musa akaenda kwa milima Sayuni kuomba. When is this the last day ulienda kwa milima kuomba? Hello? Ulifast lini mwisho? Musa ameenda kwa milima kuomba. Hapo kwa milima ndio Mungu akaanza kumwongelesha akimwambia, enda useme hivi, enda uongee hivi. Wewe umeenda ukaomba lini? Because the last time when I checked, ile mwisho yako kuomba ni ile Sunday uliomba, pastor akikwambia omba, na hata ulikuwa unaomba kama slay queen. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Ulikuwa unaomba ni kana kwamba you own Nairobi County, na hata hauna hata nyumba Nairobi. Ulikuwa unaomba ni kama mtu ambaye amefika, lakini hata kufika hata hujaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akaenda kwa milima kuomba na Mungu akamuongelesha, Akaenda akamwambia, go and tell these people like this. Na hawakati kwa neema ya Mungu, ni kwa sababu Mungu alimtuma akaongelesha hawa watu, hawa watu wakamsikia, wakamwambia ya kwamba and we will do them all. Leo hii unataka mabadiliko, sikiza kile unaambiwa na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Sikize kila unaambiwa na mtumishi wa Mungu. Pastor akikwambia pray for 3 days, we omba. Wewe hujui ni kwa nini amekuambia omba. Hata sisi tunaambiwanga omba. Kama sasa niliambiwa omba 14 days. I don't know why I'm praying for 14 days, but I'm praying for 14 days. Bwana asifiwe. So ukisikia nakwambia omba siku 2, kuja kwa kanisa Sunday, nataka nikuombee. We kuja, you don't know why. There are things in your life is about to change. Is about to take a new shape because God is communicating to that person. So when he tell you anything, you better do it. Bwana asifiwe. Watu wakakimbia wakaenda kumwambia Mary ya kwamba hey, sasa huyu jamaa anatuambia vitu hizi hatuelewi. Na naye mama Yesu akawajibu akawaambia, chochote atawaambia fanyeni. Hello? Because he is a servant. Chochote atawaambia nyinyi fanyeni. Nyinyi msijiulize maswali ati itakuwaje. Kile atawaambia mfanye. For change come in your life, you must listen to the voice of your priest. Bwana asifiwe. You must listen the voice of your priest. Acts chapter 2 verse 1. I'm about to finish. Acts chapter 2 verse 1 to 4. Acts chapter 2 verse 1 to 4. The Bible says, Shalabaradia mante vezuza lakate pradia. When the day of Pentecost had fully came, they were all with one accord in one place. When the day of Pentecost came, they were all in one accord. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. A sound from heaven, rushing as a mighty wind. And it filled the whole house where they were sitting. The wind came, ikajaa kwa hiyo nyumba walikuwa wamekaa. Mighty wind. Verse 3, the Bible says, then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Languages, lugha tofauti tofauti ikawashukia. Bwana asifiwe. Ya kwamba in other word, wakapokea kuongea kwa lugha mpya, wakabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Maombi yao ilikuwa ni ile ya kawaida, ile ambayo walifunzwa na Yesu ya kwamba our Father who art in heaven. Lakini maandiko yanasema ya wakati walikaa mahali moja, maneno mapya yakaingia ndani yao, wakaanza kuongea lugha tofauti tofauti. The Bible says verse 4, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. It is because of what? The wind of change has arrived in their life. That is why they are speaking in other tongues. Even you today, when you will decide to change and that wind came upon your life, you will speak in other tongues. You will be able to speak. You will be able to understand, and your spirit will be fruitful, and your mind will project what your tongue is speaking, and then you will become fruitful. I decree and I declare, and may you receive it in Jesus' name, and may you receive it in Jesus' name, and may you receive it in Jesus' name. Mabadiliko katika maisha yako ya kiroho kutoka kwa kiwango ya kuomba kikawaida. Hiyo maombi umekuwa ukiomba, maadui wako wamejua mahali utaanza maombi na utamalizia. Mapepo, majini, maroho zote zinaelewa ya kwamba ataanza kuomba na atamaliza in the next 5 minutes. Na maombi ile ataomba atasema, Mungu nipatie pesa, Mungu nateseka, Mungu nateseka, nataka pesa, nataka kazi. Sasa maroho zishazoea maombi yako. Bwana sifiwe. Sasa wakati utaamua kubadilika na hilo wingu liingie kwa maisha yako, maandiko yanasema wakati hili wingu liliingia ikajaa nyumba hiyo, hawa watu walianza kuongea lugha mpya, walianza kuongea lugha mpya, walianza kuomba na utofauti. Hawakuwa wanaomba kulingana na vile walikuwa wanaomba hapo nyuma, lakini walikuwa wanaomba Waliongozwa na Roho Mtakatifu. They were speaking in other tongues, and that tongues were the tongues of fire. Walikuwa wanasema ya kwamba Baba tenda, Baba ongea, Baba tenda, kwa lugha tofauti tofauti. Na leo hii natangaza, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea lugha mpya, pokea lugha mpya. Utawachanganya na lugha mpya, utawasambaratisha na lugha mpya, utawapiga vita na lugha mpya, kwa jina la Yesu Kristo. Maana hilo lugha ndio shetani haelewi, hilo lugha maadui wako haelewi. Sasa wakati unapoongea kilugha kipya watachanganyikiwa na utapata njia ya kupenya. Natangaza, pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo lugha kwa jina la Yesu, pokea hiyo lugha kwa jina la Yesu. Shalabaradoshe valaliamante zeviva lamante pazuza gararia. Father, we thank you. New language to be released upon your life. Bwana asifiwe. Hello. The Spirit of God is the wind of change in your life. The Spirit of God is the wind of change in your life. Is the wind of change in your life. Very quickly, because I'm about to close. Job 14 verse 7. Job 14 verse 7. Job 14 and verse number 7. For there is a hope. Kulikuweko na matumaini in a tree. If it is cut down, that it will sprout again, and that is tender shoot will not cease. Twende. Kuna kuwepo na matumaini wakati mti ambaye inakatwa, lazima kukuweko na tumaini. Though its root may grow old in earth, and its trunk may die in the ground. Verse 9. Yet at the sense of water it will bud and bring forth branches like a plant. Give me 14, verse 14. Ruka mpaka 14. Verse 14 nasemaje? If a man dies, shall believe again. All the days of my heart service, I will wait till my change comes. Bwana asifiwe. Hello. If a man dies, will he live again? All the days. Kosa kazi, Mungu ata provide. Bwana asifiwe. So hapo mabadiliko inakuja when you stand in the gap behalf of other people in your life. The areas of change that you need. Change your character. Change your character. Change your character. Tabia. Hapo kwa tabia ndio watu wameisha. Badilisha tabia yako. Badilisha tabia yako. Bwana asifiwe. Wacha kubehave kama msichana wa form 1 na we ni mama wa 40 years. Change your character. Change tabia. Number 2, change the way, change of your focus. Focus in life. Change it. Badilisha. Badilisha focus. Number 2, number 3, change your battle strategy. Jinsi ambavyo unavyopigana vita zako, badilisha. Badilisha jinsi unavyopigana vita zako. Umezoeanga kila wakati unapiga vita yako kwa njia hii. Sasa badilisha vita zako. Bwana asifiwe. Change battle strategy. Badilisha mawazo yako. Change your mind. Change your mind. Answer, the Bible says, do not remember the former things, but think about the things that are coming. Wakati utawaza vitu za kale, ule mtu alikukosea, ule mtu alikuibia pesa, ule mtu sijui alifanya nini, aliiba bwana yako, they will hold you not to move forward. Bwana asifiwe. Anza badilisha mawazo yako. Wacha kuwaza kile mama yako alikufanyia kaswiti. Wacha kuwaza kile mtoto wako kaswiti alikufanyia mami. Wacha kuwaza ile masomo vile mwalimu wa maths alikuwa anakupiga viboko. Wacha kuwaza hayo. Wacha kuwaza ule alikuibia 20,000 ya chama. Ati wakati ilifika ni yako ya kukula pesa ya chama, na yeye ndiye alikuwa anasanya pesa ya chama, akarwada yote pesa ya 20 yako K Akakula yote. Sasa hiyo inakuwa ati sasa ningekuwa mbali, kama nani angekula 20,000 yangu, sasa ningekuwa biashara yangu imegrow. Bado biashara yako inaweza ikagrow bila hiyo 20K. Bwana asifiwe. So wakati unapowaza vitu za nyuma, itakuhold back au uta move forward. So change the way you think. Badilisha hapa. Kila mtu afanye hivi. Hebu sema hapa, nabadilisha leo. Sema hapa, vile nawaza ninabadilisha kwa jina la Yesu Kristo. The last but not the least, change your prayer life. Badilisha vile unavyoomba. Hii maombi yako ya kuomba kama Slay Queen, achana nayo. Hii maombi yako kuomba kama mtu wewe ndio governor wa Nairobi, achana nayo. Hii maombi unaomba kama wewe ndio president wa nchi, achana nayo. Hata leo hii Raila amekufa, achana na hiyo maombi. Bwana asifiwe. Hello. Achana na hiyo maombi unaomba, Baba thank you in the name of Jesus. Amen. Badilisha maombi yako, badilisha. Saa zingine ingia kwa hiyo nyumba. We mama, unaonanga vile mama mwenzako akikukasirisha unaendanga vita, unachukuanga leso unafunga, unavaa tight, unafunga leso, unasema we mama nani leo utanijua. Unaenda unapigana. Hivyo hivyo ndio vaa, ingia kwa room yako, piga kelele hapo for 2 hours. Kuna mama ako Poland alinipigia man of God simu akaniambia, Pastor, Sunday I went to church. I really cried before the Lord. Nililia mpaka nasikia niko sawa. Nikamwambia, ulikuwa unalia nini? Nilikuwa na mzigo, nilikuwa nasikia tu nilie. Sikuwa nataka kuomba, nilikuwa tunaenda kwa kanisa nilale chini na nilie for 2 hours. She cried before the Lord. Bwana asifiwe. Kuwa namna hiyo. Wacha kuomba hivi. Mungu asante, na unajiangalia. Mungu asante. Father thank you. Saa iendi. Father thank you. Achana na hiyo maombi. Bwana asifiwe. Lala chini kifudifudi. Lilia Mungu for 2 hours. If you can sleep there for the whole day, just cry for God. Badilisha maombi yako. Amka usiku, ongea na anga. Kama mimi usiku wa leo sijalala. Usiku wa leo mimi sijalala. Sijalala. Tulianza kuomba hapa saa 6, tukaomba mpaka saa 7. Watu walienda kwa nyumba wakaenda. Nikaenda kwa ofisi hapo. Nikaenda ati nalala, nasikia tu kulala hapa. Nilikuwa tu ra ba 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 ba. Na hata sijui nilikuwa naomba nini. Sijui nilikuwa naombea nini. Ra ba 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 ba. Nikaamka saa 9, sijui ilikuwa saa 10. Nilishuka hapa saa ngapi? Saa 9. Kapata Manu amekufa, hatajielewi. Watu wamelala. Bwana asifiwe. Nikaongea ongea hapa, nikarudi. Sikuwa nalala, nilikuwa nasumbuka sumbuka. Saa 11 ndio sasa nasikia sasa nilale. Saa 11, saa 1 nimeamka. Nimekupigia simu saa 1:30. Ndio saa 1:30 naamka. Na nimelala saa 11, saa 1 nimeamka. Sijalala. Bwana asifiwe. Praying. So badilisha maisha yako ya maombi. Hello? Am I communicating? Kuna mtu amebadilika leo? Kuna mtu amepokea kitu? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.